Washindi 20 wa kampeni ya Mwaa Mwii inayoendeshwa na kampuni ya mawasiliano ya Tigo Tanzania wamekabidhiwa zawadi zao za shilingi milioni 2 kila mmoja. Kampeni hiyo inamtaka mteja wa Tigo kufanya miamala mingi ya Tigo Pesa, ikiwamo kununua bidhaa na kufanya malipo kwa kutumia Tigo Pesa na kuingia kwenye draw na hatimaye kushinda. Meneja wa wateja maalum Tigo Pesa Mary Ruta amewataka wateja wa Tigo kuendelea kushiriki, huku akitanabaisha kwamba wapo washindi watakaojishindia mpaka shilingi milioni 10. Nao washindi wa kampeni hiyo ya Mwaa Mwii wameelezea furaha yao mara tu baada ya kushinda, huku wakieleza namna fedha hizo zitakavyosaidia kwenye biashara zao ndogo ndogo.
Mimi naenda kuongezea biashara yangu kwa sababu mimi ni mfanya biashara, nimeshastaafu, ni mfanya biashara wa samaki na kaanga, naenda feri nanunua na kaanga, nafanya biashara. Kwa hiyo nawashukuru Tigo kwa kupata huo ushindi ili niongezee biashara zangu ili ziweze kudumu zaidi.
Niliingia kwenye draw ya Tigo Pesa, tuma pesa, lipa kwa bili, nikawa mshindi. Mimi na washauri wa Tanzania ambao hawajashiriki kwenye hili shindano wacheze, watume pesa, tumia Tigo Pesa, ushinde pesa.
Tumefikia wiki ya 4 ya kampeni yetu ya Pesa Mwamwi, ambapo leo tumepata washindi wa draw ya 4, washindi 20 waliojishindia shilingi milioni mbili mbili kila mmoja. Pia hii ni wiki ya mwisho ya kufanya miamala ya Tigo Pesa, ambapo tutatafuta washindi wa mwisho wiki ijayo, ambayo itakuwa ni draw ya 5 na draw ya mwisho kubwa ya kutafuta washindi 20 wa milioni mbili mbili na washindi 10 wa kujishindia milioni kumi kumi na mshindi mmoja yule mkubwa atakayejishindia milioni 25.